E bwana, kwa siku ya jana klabu ya Young Africans ilifanikiwa kuweza kuvuna pointi tatu muhimu dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tuliweza kushuhudia Yanga wakichomoza na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo liliweza kuiacha klabu ya Young Africans kunako nafasi ya kwanza ya jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, wakiwa wameweza kucheza michezo yao 21 na kibindoni wameshaweza kujizolea jumla ya pointi 49, wakati klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wao wanashika nafasi ya pili wakiwa wameweza kucheza michezo 18 na wana pointi 42, huku Azam FC wakishika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 20 na kibindoni wana jumla ya pointi 33 hadi hivi sasa. Sasa taarifa ambayo anakusogezea kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mtambo wa mabao Yanga wafichua kinachombeba. Hapa namzungumzia Deus Kaseke, nyota ambaye anakipiga kunako klabu ya The Young Africans. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba mtambo wa mabao ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na Mrundi Said Kikaze amesema kuwa kinachombeba ndani ya kikosi hicho ni juhudi pamoja na ibada. Ikiwa ipo nafasi ya kwanza baada ya kuweza kucheza mechi 21, klabu hiyo imefanikiwa kuweza kufunga mabao 34, ambapo nyota huyo ameweza kuhusika kwenye mabao 8 akiwa ameweza kufunga mabao 6 na kutoa jumla ya pasi 2 na ni kinara wa utupiaji ndani ya kikosi hicho. Alianza pia kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara kwa siku ya jana, wakati klabu hiyo ikishinda bao 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar uwanja wa Mkapa. Deus Kaseke aliweza kufunguka na kusema ya kwamba kikubwa ni juhudi pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye ni mweza yote, hivyo bado tunazidi kupambana, mashabiki watupe sapoti tufanye vizuri. Alimaliza kwa kuweza kuomba sapoti kwa mashabiki ili wazidi kuendelea kufanya vizuri ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo kiu kubwa ya klabu ya Young Africans ni kuweza kutoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, taji ambalo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Yanga inaongoza ligi ikiwa imekusanya jumla ya pointi 49, inafuatiwa na watani zao wa jadi Simba ambao wapo nafasi ya pili na pointi zao 42 baada ya kucheza michezo takribani 18, huku Deus Kaseke akiwa ni kinara ndani ya klabu hiyo ya Yanga ambapo ameweza kutupia mabao 6 akifuatiliwa na Yacouba Songne mwenye mabao 4 pamoja na pasi 4 za mwisho. Bila kumsahau nyota mwingine ambaye ana mabao 4 ni Michael Sarpong pamoja na beki wakati wa klabu hiyo ya Young Africans Naoza Lamine Moro, pia yeye ameweza kufunga mabao 4 na ameweza kuhusika kutoa pasi moja ya bao. Pasi nyapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport.